Kali alifanyishwa kazi ngumu sana hapa shambani pamoja na watu wengine ambao wote walikuwa hawana vibali rasmi vya kuishi. Na leo askari wa uhamiaji walipata taarifa za hawa jamaa wanaofanyishwa kazi eneo hili, ndipo wakaja kuwakamata. Kila mtu alipanic, alikuwa anakimbia anapojua. Basi fasta Kali akakimbia na kujificha kwenye makreti ya nyanya, na alikaa huko mpaka hali ilipokuwa shwari. Alipotoka tu akamuona huyu jamaa ambaye na yeye aliponea kukamatwa. Mchizi alikuwa mpole na wala hakuongea chochote, akageuka kuondoka. Basi ilibidi Kali fasta amkimbilie kumfuata ili waongozane pamoja, lakini mchizi ilikuwa wazi hakutaka kabisa Kali amsogelea, alimgombeza na kumfukuza. Basi dogo ikabidi aondoke aende zake kivyake, lakini kabla ya kufika mbali kuna wauni wakawa wanataka wampore ilo begi wakidhani labda kuna pesa, lakini fasta mchizi alikuja. Huyu jamaa anaitwa Enrique, nje alionekana katili, lakini ndani alikuwa na moyo wa upendo. Basi alianza kumgombeza sana dogo kwamba hawezi kutembea mpaka jiji la Los Angeles kwa sababu kuna umbali mrefu, hata kwa gari tu inawachukua watu masaa kufika huko. Enrique alimshauri dogo aende kituo cha polisi, lakini alikataa kata kata kwa sababu alijua kabisa akienda huko ni safari ya kurudishwa nyumbani Mexico ndio itakayofuata. Dogo alikataa kata kata na kusisitiza ni lazima safari iendelee. Mchizi alikata tamaa na kukubali kwenda naye, lakini kumbuka wote walikuwa hawana pesa na njaa tayari zilikuwa zinawauma. Basi iliwabidi wabaki kwenye huu mji na waliendelea kufanya kazi ndogo ndogo kama kuajiriwa kwenye migahawa. Na usiku wa leo Kali alimwambia Enrique kwamba baba yake anaishi katika mji huu huu, lakini hana mawasiliano yake kabisa. Enrique alifurahi kusikia hivyo kwa sababu aliamini labda baba yake Kali ataweza kumpeleka huko Los Angeles mwenyewe, ila dogo Kali wala hakuwa na haja kabisa ya kukutana na baba yake. Lakini Enrique kesho yake alimsaidia sana kumtafuta na kweli walimpata. Baba yake alikuwa anafanya kazi kwenye hili duka moja kubwa hapa eneo hili, na leo kwa mara ya kwanza Kali alikutana na baba yake. Hakukuwa na hisia zozote za mzazi kwa mtoto kati yao, kwa sababu hata hivyo baba yake alimwacha Kali na mama yake akiwa mdogo sana na kukimbilia kuendelea kuishi huko Marekani. Hawakuwa na mazungumzo mengi, ila Kali alichomwomba baba yake ni kwamba amsaidie tu kumpeleka kwa mama yake Los Angeles, na walikubaliana jioni ya leo wakutane kwenye moja ya mgahawa ili wapange namna ya kwenda huko. Dogo alisubiri sana kwenye huu mgahawa, lakini baadaye alijua ukweli kwamba baba yake tayari amemkimbia kwa mara nyingine. Aliacha kujishauri na kuchukua begi lake kwa hasira, akatoka nje na matumaini ya labda anaweza akamuona huku nje, lakini ukweli ni kwamba kile alichofikiria kutelekezwa na mzazi wake kwa mara nyingine ndio ukweli halisi aliyokutana nao. Basi alitupa begi lake na kuanza kulipiga mateke kwa hasira sana. Basi alitoka Enrique na kumuonea huruma sana. Alijaribu kumtuliza dogo, lakini dogo alikuwa na hasira sana, akimuuliza ni kwa nini wazazi wake wote hawamtaki.